Je, ni mpenzi na mtumiaji wa usafiri wa umma, namaanisha daladala, lakini kwa wale wa Kenya matatu. Je, ni mpenzi na unasafiri kwa kutumia usafiri huo wa daladala ama kwa wale wa Kenya matatu? Na kama ni hivyo basi utakuwa na kitu cha kuzungumza ama kutoa maoni yako kwenye kipindi hichi. Ila kwanza hebu mshuhudie huyu kondakta.
Bwana jambo moja jamani, nimesahau kuambia. Ningependa kwa sasa niwapige busu nyororo, busu hili ambalo litawatakasa na mkatakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vema kwa kumsikiliza mwasibu wa daladala anaongea kitu gani. Je, abiria mpo tayari kupokea busu la mwasibu wa daladala? Na imani mmekaa sawa na mpo tayari kupokea busu la mwasibu wa daladala, sio maana? Basi ningependa kwa sasa, I love you so much. Mwah. Nawapenda sana abiria wangu, karibuni. Na imani busu hili nilowapa litajawa na usikivu mkubwa kwa ajili ya kumsikiliza mwasibu wa daladala na lina maono ndani yake. Ndugu zangu abiria, umefika ule muda wetu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na kuhitaji muda mrefu sana baina yangu mimi na nyinyi abiria wangu wapendwa. Kuna jambo moja la muhimu sana nataka kulifanya hapa na ni zito mno na ni jepesi kiasi chake. Jambo lenyewe linasema kwamba huwaga kuna wengine wananuna, huwaga wengine wanasmaili, huwaga wengine wanatabasamu, huwaga wengine wanalia, huwaga wengine wanafurahi. Tunasema kwamba wakina baba chana wallets, wakina dada fungua vipochi, mwasibu unapita. Nahitaji sasa kuchukua nauli zangu na mimi niendelee kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ndo maana nikajigea kitengo hiki cha uhasibu. Asanteni sana, karibuni na wapenda wote abiria wangu na hela zenu. I love you so much. Mwah. Na busu hili ambalo nilowapa litawatakasa kwa ajili ya kukaa kwa utulivu kabisa kwa kufungua nauli zangu. Jomba, fungua nauli.
Okay, asante mtazamaji, naamini umepata kujionea jinsi ambavyo huyu kondakta alivyokuwa mbunifu, mwenyewe anajiita muhasibu, anaibembeleza pesa, unajua.
Mm. Mm.
Anko G, mambo vipi kwanza?
Mm. Poa.
Umemshuhudia mwenyewe kondakta, lakini nataka nianze na wewe.
Yeah. Mm.
Unapendelea kupanda daladala?
Yeah, of course, mi ni mpenzi wa daladala, natumia sana daladala kwa sababu zinatusaidia kufika katika maeneo mbalimbali kwa gharama nafuu.
Sawa, mimi Anko G nitamuuliza swali, ila kwa wewe mtazamaji pia unaweza kuweka maoni yako hapo. Lakini swali langu kwako ni kwamba ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye daladala, lakini kitu gani kinakukera ukiwa umepanda daladala?
Mm.
Namaanisha wale wahudumu wa kwenye daladala kuanzia kondakta, lakini na dereva pia, ila sana sana leo tunadili na huyu kondakta. Kinakuvutia kitu gani na kitu gani ambacho hakikuvutii kwenye hicho? Lakini kwa Anko G, kwa upande wako, labda kwa uzoefu wako wa kupanda hizi usafiri wa umma almaarufu kwa hapa nchini kwetu kama daladala, ni kitu gani ambacho wewe kinakuvutia?
Mm.
Lakini nataka kujua kuna kitu ambacho kimewahi kukukuta kwenye daladala ambacho unasema sijawahi kukipenda kabisa.
Mm. Yeah, of course kama ni mpandaji wa daladala mwenzangu atakuwa anaelewa. Katika daladala kuna daladala zenye kero na kuna daladala zenye unafurahi, yani unatamani hiyo daladala basi kila siku uwe unapanda hiyo hiyo.
Naam.
Lakini katika kero bwana, mimi nitazungumza, tunapozungumzia kero, kuna kero ambazo unaweza kukuta maybe ni za dereva katika uendeshaji wake, unaweza kukuta kero zingine ni za kondakta katika jinsi ambavyo anawatreat na kuwahudumia wale wateja wake, lakini kuna kero zingine huwa zinatokana na abiria wenyewe. Kwao nikijikita katika swala zima la kondakta, kwa sababu leo tunamzungumzia kondakta. Kondakta bwana, kuna makondakta kweli mimi waliwahi kufanya matukio mimi mwenyewe nikawa nachukia kwamba hii ni daladala, hata siku nyingine nikiiona nikijua ni huyu yumo siwezi kuipanda. Umeona? Kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa mwaka 2018, 18, 17 mwishoni, nikiwa Kigoma.
Naam.
Dereva alikuwa akiendesha spidi, lakini raia wakaanza kupiga kelele. Yule kondakta akaja juu akalalamika. Mwisho wa siku akamshawishi dereva aendeshe mwendo mdogo sana.
Yani mdogo, wa kukera, alafu wa kukomoa, alafu mwisho wa siku mimi nilikuwa niko kwenye media kipindi hicho, na unajua media kazi zetu sometimes zinaenda na muda, umeona.
Wa kukereka. Anawakomoa yani.
Kwa hiyo kile kitendo mimi kilinikera kwa sababu kilinifanya mimi nikachelewa kwenye shughuli zangu, umeona.
Mchelewe kwenye shughuli zako.
Lakini kuna matukio mengi, yani hapa nikaanza kuyaelezea ni mengi. Kuna matukio mengine conductor unampa hela, baadaye anakwambia hujampa pesa, na muda mwingine sasa ukiangalia ni mtu mzima, inawezekana wengine wanakuonaga kwenye TV wakiona huyu jamaa atakuwa amemtapeli kweli konda, pesa ndogo na nini. Kwa hivyo vitu vinakuwa ni kama kutiana aibu katika daladala. Lakini kuna makondakta wengine unakuta ni mchafu sana. Hivyo vitu vilinikera. Na kuna kondakta unakuta yani ni mchafu hadi mdomo unanuka, nguo zake zimechanika, ananuka bangi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna kero nyingi ambazo nimekutana nazo kwenye daladala kwa sababu ni miaka mingi nikitumia daladala. Lakini kwa vitu ambavyo vinanifurahisha, kusemesha ukweli, kondakta huyu mimi kama anapita kwenye route ambayo naitumia mimi, basi kila siku inabidi niisubiri hii.
Naam. Na namba yake ya simu.
Kwa sababu na namba ya simu nachukua, nauliza uko wapi? Gari limefika sehemu fulani, basi nakusubiri ili nipande. Kwa sababu hii unatoa pesa yako kwa kupenda. Yaani ametengeneza ubunifu fulani wa kumteka mteja na mteja ifurahie hiyo huduma. Yeah.
Okay. Sawa, lakini kuna makondakta ambao wana huruka ama tabia ya kutokuwa wasafi. Ulizungumzia hapa kuna ambao walikuwa na kukera, lakini tukiangalia usafi wa makondakta wengi unakuta kondakta kavaa nguo mbili au tatu, alafu katika zile nguo zote hamna ambayo safi, hamna ambayo nzima.
Au tatu.
Yaani ukiangalia kila mmoja imechanika sehemu yake, yani mara ana mkanda analivutavuta, yani nguo ni yani kama haisamini, wanaichukulia kama kazi ya kondakta ni kitu sijui ni cha, yani sijui ni kitu gani.
Labda hapo kwa Tanzania kibongo bongo naweza nikasema kazi ya daladala imechukuliwa kama kazi ambayo ya kudharaulika.
Watu wanakula, wanaishi, familia zinaenda.
Na nisikilize sasa, yani ni imagination ya vichwa vya watu na fikra zao. Na baadhi ya makondakta, sio wote, wakajichukulia ni kazi iliyodharaulika. Kwa hiyo hata kukaa katika mazingira ya usafi kama alivyojiita muhasibu huyu.
Naam.
Kondakta wa daladala ni muhasibu kwa sababu anashughulika na masuala yote ya fedha. Dereva kazi yake kuendesha, kumfikisha abiria salama. Kondakta ni kuhakikisha anafanya makusanyo ya mapato yanayotokana na hiyo safari na kukushusha, kukupandisha na kukushusha sehemu iliyo sahihi.
Na kukushusha sehemu sahihi na kupandisha.
Kwa hiyo huyu ni afisa huyu. Ilitakiwa vae vazi zuri, ikiwezekana iwe ni nguo ya kuchomekea na tai anaweka kabisa. Yaani kama tunavyoona maafisa wanaohudumia katika ndege. Umeona?
Naam.
Yaani zingekuwepo uniform nzuri, zinafuliwa, zinapendeza, na kondakta anatakiwa awe na uniform 2, 3, 4 hata 5. Ina maana kifua hii inakauka leo, kesho anaamka na nyingine, hii inabaki inakauka nyumbani. Kama na nyingi zaidi anaweza kazifua weekend, basi kazi yake ni kuzibadilisha.
Kwa kumalizia sasa, kwa sababu tumeona huyu kondakta ambaye nimesikia sehemu anasema ubunge ubunge, anaonekana na ruti ya mawasiliano, kitu kama hicho. Kondakta kama huyu amekuwa ni mfano mzuri, na wengi tumeona makondakta, madereva wamekuwa mfano kwenye mtandao wa kijamii wametrend, lakini huyu amekuwa mfano akiwa anazungumza vizuri, hata alivyovaa sio amevaa kama mchekeshaji fulani, lakini sio yule alovaa amevaa nguo amejaza jaza.
Ubunifu. Ameweka suspender ile.
Unawaambia nini sasa watu ambao kwanza tunaanza na abiria wanawachukulia kwamba makondakta ni watu ambao wamefeli kwenye maisha yao, alafu ndo wameona ngoja nije tu, yani nishafeli maisha, ngoja niwe konda. Lakini pia kwa wale ambao wanaamua kuingia kwenye kondakta baada ya kuona kwamba nimeenda kote hapa ndo nakuja nimefeli maisha bwana, ngoja tu unawaambia kitu gani?
Mimi mwenyewe Mwafrika leo hii nikipata gari ya kufanya nayo conductor, mimi naenda kufanya. Kwa sababu ninachokijali mimi ni pesa. Tanzania fikra zetu zimeshawekwa kwamba lazima niwe afisa wa TRA, afisa wa migration, afisa fulani.
Afisa fulani.
Yani tukae kiafisa afisa. Yani kama siko serikalini basi nimeajiriwa na kampuni.
Naam.
Lakini wanasahau kwamba kuna sehemu za kuajiriwa na kujiajiri kama daladala. Yani ni kama vile wanavyochukuliwa bodaboda. Bodaboda wengi wanachukuliwa na watu ambao hawana elimu, walikosa kazi za kufanya. Ila sio kweli. Ni kwamba mtu anaona huku kuna fursa.
Uje kwa wenzetu wazungu hawachagui kazi. Kazi yoyote yeye anafanya ni anafanya. Kikubwa aingize kipato. Kwa hiyo kondakta wa daladala hana utofauti na anayefanya kazi kwenye ndege. Utofauti utakuwa kwamba shughuli wanazozifanya ni tofauti na inawezekana malipo pia wakawa wanaingiza tofauti.
Tofauti.
Ni kazi tofauti, lakini zote ni kazi ambazo zinamwezesha mtu kujikimu mahitaji yake.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa uchambuzi mzuri, lakini kwa maoni mazuri ambayo yatamsaidia huyu anayetazama muda huu, lakini anaweza kumfikisha mtu mwingine ambaye labda hajapata nafasi, ila Simamia TV bwana ni habari kiganjani kwako. Yaani ukifanya hivi tu, ukiandika Simamia TV unaipata, alafu kuna sehemu pale unaandika imeandikwa subscribe, unagusa, kuna alama ya kengele pale nayo unagusa kwenye all pale, ili tunapoweka tu taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuzipata, kwa sababu sisi bwana hatupepesi macho, hatukwepeshi, yani tunakifanya kitu ambacho bora kabisa na kitu ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote. Asante na endelea kutufuatilia Simamia TV.